Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mara nyingine tena tunakutana hapa. Kila tukikutana hapa basi mimi ujue kuna jambo ambalo tunaliwasilisha. Wiki iliyokwisha nilikuwa na ostadh hapa ambaye alikuja akaeleza mengi sana, na wiki hii sasa maombi yakawa mengi mengi kweli kweli, kwamba pengine labda tulichokitoa kilikuwa ni kidogo, watu wakaniomba tena nimrejeshe ustadhi hapa aweze kuzungumza kuhusiana na yale ambayo alikuwa anazungumza. Nami pasina wasiwasi nikasema hakuna khiana, basi kwa nini aje hapa tuweze kuzungumza naye. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wakumbushe sasa watazamaji wetu tena mara nyingine tena, watu walikuwa wanaita tu nitie ustadhi, tuitie tena ustadhi, hawataji majina, wewe wakumbushe.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu na hata usiokuwa Muislamu, kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kutupa afya na uhai, na Mungu asiyewezwa na chochote, rehema na amani zimwendee Rasulillah sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wale wote tukofuata sunna za Mtume mpaka siku ya Kiyama. Tumwombe Mwenyezi Mungu atupe afya na baada ya kufa akatupokee, kutupa uhai usiokuwa na mwisho. Ndugu zangu, leo nitajikita kuzungumzia dalili za maradhi.
Ndio sasa, kabla tujafika huko tutakuja, nataka tuanze pale tulipoishia wiki iliyokwisha. Kuna maswali mengi nimeyapokea kuhusiana na tarehe nyingine za mwezi mpaka kufika pale, watu walikuwa wanahitaji kujua kuhusiana na tarehe zao za kuzaliwa.
Ndio. All right. Ndio. Nikushukuru sana mwandishi mtangazaji.
Maswali kwa mengi sana, nikasema basi ngoja aje amalizie.
Okay.
Nakumbuka mara ya mwisho tulianza tarehe 1 mpaka tarehe 10.
10. Yes.
Basi leo naona tumalizie hizo tarehe zilizobaki. Leo tutaanzia tarehe 11 mtazamaji mpaka tarehe 31.
Nikushukuru sana. Naam. Naam.
Naam, karibu.
Kwanza nipende kueleza hili tukio letu hapa tunaposoma hizi tarehe ni kuelezea nyota za watu, namna gani kila mmoja ana nyota yake.
Sawa.
Kila mmoja. Haiwezekani mimi nitembelee nyota yako. Haiwezekani yule atembelee nyota yake. Na watu wajue kila mmoja Mungu kamwandikia riziki yake na maisha yake.
Ndio.
Na hakuna Mungu aliyemleta duniani kutoka tumboni kwa mama yake akaja kupata shida na dhiki. Watu wajue dhiki zote hizi vinatokana na mashetani na washirikina.
Okay.
Tabu zote hata duniani. Ukiona nchi fulani watu wake hawana maendeleo kabisa, basi ni ule utawala unaoongoza pale hautaki kuwafanyia yale yanayotakiwa, au la ni shetani anayewasababishia matatizo. Hata kwa mtu mmoja mmoja ni shetani.
Ndio.
Wallahi billahi, Mwenyezi Mungu hakutuleta sisi duniani tuteseke. Kila mmoja na riziki. Sisemi utajiri wa kushinda baa, sababu watu kusema kama mbona mimi sishindi baa, sendi night club. Tunasemea uhakika wa kula milo mitatu.
Okay.
Muislamu aende msikitini, Mkristo aende kanisani.
Sasa.
Yes, upate kukipata baadhi yote unajitibu. Ndio tunachokizungumzia tuzungumzie anasa. Kwa hiyo watu wengi wasifikiri hivyo. Na niguse kipengele kabla sijaenda hapa brother. Watu wengi sana wana matatizo lakini hawajui namna ya kutatua matatizo yao.
Sasa.
Mfano, mtu anaweza kuwa na mke wake, tatizo kumbe analo mwanamke anajitibu mwanaume. Tatizo anaweza kuwa nalo mwanaume anajitibu mwanamke. Watu hawajui. Na bahati mbaya watu wengi nimechunguza, hata simu nilizozipokea, watu wengi wanataka kudanganywa. Sababu kuna watu wananipigia paka mtu anambia hilo tatizo mimi siliwezi. Namueleza tu ukweli. Kwa nini jifanye mimi kila kitu najua? Nazungumza kile ninachokijua mimi.
Haiwezekani.
Umeona? Kwa sababu haya ni mambo ya kiimani Sheikh.
Ni mambo ya kiimani na yanafanywa kwa misingi ya hiyo ya kiimani.
Sasa kama ya kiimani.
Nani?
Yes, sasa ukifika sehemu wewe mtu anakuuliza jambo, kila jambo wewe unajua. Wewe unajua, ina maana wewe ni zaidi ya Mungu, ni kama Mungu sasa, zaidi ya manabii. Sababu hata mitume kuna mambo walikuwa hawayawezi.
Sasa.
Sasa basi, ninachotaka kuzungumza hapa ni baadhi ya mambo ambayo mwanadamu yuko anayo. Nyota yake, mtoto wa kike, mtoto wa kiume, tarehe aliyozaliwa. Na hii sio ramli. Na niwaambie Waislamu na hata sio Waislamu, fanyeni mambo yote, dhambi zote, acheni ushirikina. Wallahi nakwambia, acheni ushirikina. Shekhe, kuna mtu anaumwa anakwenda kujitibu kwa njia ya kichawi. Yaani kama vile wewe unaumwa unakuja kwangu mimi napandisha shetani eti ndio nakutoa wewe majini yanayokusumbua kwa kutumia jini. Wakati ule jini anayepanda kwangu ni shetani yule yule Na wewe unasumbuliwa na shetani. Sasa shetani kwa shetani unaweza kudhuriana.
I see. Kumbe ile ni nani? Ni ushirikina.
Ni ushirikina shehe.
Okay.
Hata pesa zipo, pesa za ushirikina.
Mm.
Wallahi bilahi, wako watu wanapata pesa za ushirikina. Anaweza akawa mtu na mtoto ndani anatoa maudenda tu, kumbe kamfanya kuwa ndondocha ili apate maisha.
Mm.
Kuna watu wametoa nguvu zao za kiume, nguvu hakuna kabisa, kaitoa kwa ajili ya apate pesa. Kuna watu wameua mama zao baba zao ili wapate pesa. Kuna watu wameua watoto wao ili wapate pesa. Kuna watu wana vidonda katika miili yao visivyopona, wanaita vidonda ndugu, ili wapate pesa. Kwa utajiri kwa aina nyingi. Na watu hao ukiwaambia msikitini toeni sadaka hawatoi, makanisani hawatoi. Na kuna watu design zao wengine ana pesa nyingi, lakini kumwangalia viatu vyake yebo yebo, chapali zile kanabuta fia anakwenda kukoga, yani huyo ndio amevaa.
I see.
Akishaini sana kavaa yebo yebo ameyavaa chini. Ukimwangalia suruali iko hovyo, wakati mwingine anapoa maisha yetu utalala chini. Yani maisha yake ya shida tu. Hiyo ni pesa ya ushirikina. Watu wengi wanazo.
Mm.
Kwa watu wasifike huko. Wewe ukiona jambo lolote linakutatiza, rudi kwa Mungu, atakuelekeza namna ya kupambana na uchawi na ushirikina.
Sawa sawa.
Na watu wasifikiri kwamba kila anayejua kusoma Qur'an anaweza kumtoa mtu uchawi au jini. Ni uongo.
Sawa sawa.
Brother, ni uongo. Wallahi nakwambia.
Mm.
Yaani unajua kusoma Qur'an ni kitu kingine na tiba tunayozungumzia hapa ni kitu kingine.
Nakujua. Mm.
Ni sawa wewe umefika form 6, ulivyotaka kuwa journalism ulienda kwenye chuo.
Mm.
Ukasoma chuo cha journalism, ukasoma masuala ya IT, ukahitimu, ukafaulu, ndipo ukapata ajira kukaa kwenye microphone.
Sawa sawa.
Ukimleta mtu aliyemaliza form 6 tumwambie bwana wewe madam umesoma form 6 unajua kizungu, njoo kae hapa, wallahi hawezi.
Mm.
Nataka watu wajue. Watu wengi wanapigia shehe, mtu fulani alifanyizia dua. Dua kakufanyizia dua, why? Kumtoa mtu jini ni njia. Kumsomea mtu uchawi katoka ni njia, sababu ile jini unaleta kumtoa ni kiumbe. Yeye anakuona wewe umuoni. Uchawi wenyewe unakuona. Ndio maana Wakristo sasa ni nguvu ya giza. Ni nguvu ya giza, yani ni kitu kisichoonekana, lakini chenyewe kinakuona.
Mm.
Sasa wewe lazima uwe na maandalizi ya nguvu ya Mungu.
Mm.
Ujue tarehe ya kumsomea mtu, saa za kumsomea mtu na milango ile ya kusoma. Wewe unaweza ukasoma surati Nas na mimi nikasoma surati Nas ile ile, lakini mimi wangu akapona, wako asipone.
Mm. Ile ile kula bin nas malik nas ilahi nas.
Ile ile brother.
I see.
Lakini wangu akapona, wako asipone. Kwa sababu gani? Ni njia za kupita. Sasa watu wengi haya yote hawajui. Wanafikiri kila anayesoma dua, na kuna mtu anasema tunaomba dua, hatuombi dua sisi. Sisi tunamuomba Mungu. Sasa tunaenda kuomba dua, hatuombi dua sisi. Sisi tunamuomba Mungu. Tunasoma dua kwa kumuomba Mungu. Msikitini, kanisani waombi Mungu, wanaomba.
No.
Mbona watu hawaponi?
I see.
Ina maana imamu yeye hajui kusoma dua? Anajua, lakini je, taratibu za kutoa uchawi au shetani anazijua? Hajui. Kwa mimi nimesema kwa kuwatoa watu wasiwasi, sisemi kwamba Waislamu hawajui au wachungaji hawajui. Nimesema hiyo ni taaluma. Unaweza ukawa ni shekhe na usijue kumtoa mtu shetani.
Mm.
Sasa nataka leo nieleze
Tuanze hapo kwenye tarehe. Mada nzito.
tarehe zinawatisha sana watu. Kuna mtu mmoja juzi kanipigia, nilivyomtamkia akaniambia, shehe, nitamkia kwa utaratibu sasa unanikatisha tamaa.
Eh.
Nikamwambia mimi sikukatishi tamaa. Mimi nasoma kitabu cha watu kinachoelezea dalili za nyota.
Ndio. Mm.
Tunakwenda, mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu.
Tarehe 11
Mtu aliyezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu.
mwezi wowote. Mm.
Lakini hana pesa.
Mcha Mungu tu ambaye ana.
Ni mcha Mungu tu. Watu wanafikiri kuwa mcha Mungu eti ndio unapata pesa. Hakuna. Unajua watu wengi wanafikiri ukisali sana ndio unapata riziki. Hakuna. Mungu anatoa riziki kwa wema na wabaya wote. Ila atakusubiri siku ya mwisho akikutia mikononi Mungu, ukafukiwa kwenye kabri, ndio utajua kilichomtoa kanga manyoya ya shingo.
Mm.
Lakini riziki utapata tu, kwa ifanya unafanya, Mungu atakupa riziki.
Mm.
Lakini anayezaliwa tarehe 11 atakuwa mcha Mungu sana. Yeye atapata kwa Mungu hapa failures.
Mm.
Mtu aliyezaliwa tarehe 12 atakuwa na maisha marefu kwa uwezo wa aliyemuumba.
Sawa sawa.
Anakuwa na maisha marefu kwa uwezo wake Mungu, sio mimi wala wa kwako.
Mm.
Mtu aliyezaliwa tarehe 13 ndoto zake mara nyingi hutimia.
Mm.
Mtu aliyezaliwa tarehe 13
13. Sasa hizi ndoto ni kwa maana gani?
Hizi ndoto ndo ndoto zile kwamba ndo malengo unayojipangia, labda mimi nataka kuwa mtu fulani, inatimia, au ni zile za kuota usiku baada ya kulala?
Kuna watu zinatimia kila analotaka kulifanya. Ndio mtu anakuambia mimi kwa kawaida yangu sifanyi jambo la kushindwa. Kila analofanya nashinda. Akigombea ubunge anapata. Akifikiria yake kama mtu anagombea uwe mwenyekiti wa mtaa anapata. Akisema mimi nataka kuwa hivi anapata. Lolote analoliendea anafanikisha, kwa sababu nyota yake ni ya kupata tu.
Okay.
Mtu aliyezaliwa tarehe 14 atakuwa mtu wa kusikilizwa na watu.
Tarehe 14.
Yes, wako watu hao. Akisema fulani watu wote kimya wanamtii. Ni nyota. Yaani jamii yote bwana kasema fulani bwana, mimi namsikiliza fulani bwana, wewe msikilize wewe nani? Kwa mwenzenu ana nyota ya kusikilizwa. Mtu aliyezaliwa tarehe 15 atakuwa ni mtu wa kupata ajali za mara kwa mara.
Da.
Ya tarehe 15 ni ajali tu kila siku. Mtu aliyezaliwa tarehe 16 atakuwa ni mtu wa kupata mikosi ya mara kwa mara.
Da.
Yaani anakuwa na mikosi ya mara kwa mara.
Kwa mtu asije akafikiria amerogwa,
Kuna mambo mengine shekhe, sio kulogwa, ni kadari ya Mungu, Waislamu tunasema yeye.
ni kadari tu, okay.
Lakini Mtume anasema dua inaondoa kadari ya Mungu. Dua inaondoa kadari ya Mungu. Ndio maana unapotaka kusafiri wewe kwenda labda Morogoro, unaomba hapa dua. Unaomba dua Mungu akuepushie na mabalaa ya barabarani. Sasa kwa nini akuepushie Mungu wakati ni kadari yake, ni mpango wake ukapate ajali?
Okay.
Ina maana Mungu anapenda kuombwa. Mungu anapenda sana watu wanayemuomba Mwenyezi Mungu. Na Mungu anapenda watu wanaokosea alafu wanatubu. Unajua watu wanafikiri kwamba kufanya dhambi ni kitu ambacho Mungu hakukitaka. Mungu kataka watu wafanye dhambi ili watubu. Mungu angetaka watu wote tu watakatifu, asingemuumba shetani. Kamuumba wa nini sasa? Unajua elimu ya dini ni elimu ngumu, ni elimu pana, ni elimu inataka busara. Sababu watu wasifanye watu duniani wataishi kama vile malaika wasiokuwa na matamanio. Sifa ya mwanadamu ni dhambi. Hakuna binadamu ataishi bila dhambi duniani, hakuna. Ila mwanadamu mwenye akili ni yule anayeteleza akarejea kwa Mungu. Na Mungu anampenda sana mtu wa namna hiyo. Anayekosea akarudi kwa Mungu, Mungu anapenda sana. Ni sawa na wewe ukiwa na mtoto anapokosea akakuomba radhi, baba nisamee, wewe unajisikiaje mzazi?
Raha.
Yes, kama mtoto yuko careful sana.
Na sorry ile huwa inapunguza hata hasira.
Ya, naam.
Okay.
Mtu aliyezaliwa tarehe 17 atakuwa mjinga mjinga na mpole kupita kiasi.
Do.
Mtu aliyezaliwa tarehe 18 atakuwa na tabia ya udokozi au wizi.
Tarehe 18.
Mdokozi dokozi au mwizi mwizi.
Do.
Mtu aliyezaliwa tarehe 19 atakuwa dhaifu dhaifu, yani dhaifu kabisa. Mtu aliyezaliwa tarehe 20 ambayo ndio tarehe ya mwisho kwa leo, tulizike tuishie hapo, atakuwa muongo muongo na mfitinishaji, na watu wakiwa na mtu akiwa hata rafiki yako wa tarehe hii usimwambie siri zako, maana hatoweza kuvumilia na hiyo siri yako.
Kwa ufupi hawana kifua watu wa tarehe 20.
Hata kama utamkataza, watu wa hivyo wapo. Hata ukimziwia, bwana usiseme, atatoka bwana fulani kaniambia fulani, lakini alisema nisiseme. Sasa kama uliambiwa usiseme, unasema kwa nini? Uone wewe una kifua. Na Uislamu ni dini ya asili.
Ni kweli.
Kwa naomba kwa nyota zetu tuishie hapa, tutulie hapa inshallah. Sasa twende hatua ya pili.
Hatua ya pili.
Naam.
Twende, tumeangalia tarehe kutoka tarehe 11 mpaka tarehe 20. Hapo unaweza ukaona na wewe pia umezaliwa tarehe ngapi, alafu kashabihisha na yale ambayo pengine umekuwa ukikumbana nayo mara kwa mara. Tunasema huu sio ramli Sheikh.
Naam.
Hii ni elimu ambayo imewekwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, ni elimu ya dini. Na ndio maana inakufikia hapa ili kurahisisha baadhi ya mambo, kwa sababu fikra za watu wamerogwa, wamerogwa, wamerogwa zimekuwa nyingi sana.
Naam. Nyingi.
Lakini kumbe hizi mambo mengine masuala tu ya kinyota, ni kadari tu Mwenyezi Mungu kapanga.
Mengine ni kadari tu. Naam.
Naam, sasa watu wasema wamerogwa, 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 kumbe mengine ni kadari. Huyu mchawi, mtu aliyerogwa, anafahamu vipi bwana Mr. Is bwana, nina dalili zote za kurogwa, nina majini, nimedhibitiwa.
Nimeshadhibitiwa. Kwanza sasa nataka watu wajue, kwa mujibu wa dini zote, uwe Uislamu, uwe Ukristo, uwe nini, uchawi uko. Na Mungu amewataja wachawi ndani ya vitabu vyote, Torati, Zaburi, Injili na Qur'an.
Sawa.
Mungu amewataja wazi. Na dalili ya kwanza, wachawi walipambana na Musa. Ndani ya Bible kisa hiki kimo, ndani ya Qur'an kimo. Moses alipambana na wachawi Firauni au Farao. Alileta wachawi kutoka mashamba. Watu wanasema mashambani wanapenda kukaa sana wachawi. Akawaleta pale, wakapambana na Musa. Musa akatupa fimbo ikageuka nyoka. Unafahamu kisa hiki.
Musa akashinda. Kwa nini alishinda Musa? Kwa sababu alikuwa together, alikuwa na Mungu pamoja. Ndio maana Musa alishinda. Kwa hiyo uchawi uko na wachawi wako wanapewa riziki kila siku. Na mtu yoyote hata wewe unasali vipi unalogwa tu. Yoyote yule analogwa tu. Labda ukiona uchawi wa kupati, wallahi, ukiona uchawi wa kupati Mungu ametaka tu usilogwe.
Ametaka usikupate, ndio.
Na Mungu akisema ulogwe, ulogwe.
Nice.
Na ndio maana tunatakiwa watu sana tukeshe tukiomba, tukimwomba Mwenyezi Mungu, tukifanya ibada, tutembee kwa kumtaja Allah Mwenyezi Mungu. Mungu atuepushe na uchawi. Lakini uchawi unalogwa. Unalogwa kwa nini? Kwa sababu ya husuda wanadamu tunazo, roho mbaya, ubinafsi, majungu, ulafi. Ndio nafsi ya mwanadamu imeumbwa hivyo. Hakuna mwanadamu asiyekuwa na roho hii duniani, labda malaika.
Da.
Binadamu wote ndipo walivyoumbwa hivyo. Kila mmoja anaipendelea nafsi yake yeye na watu wake wa karibu basi. Yaani mimi naona raha sana ukipata shida. Nafurahi sana baada ya kuhurumia nafurahi. Ukiona kuhurumia ujue ni mtu mwenye ucha Mungu sana. Sasa utajuaje kama umelogwa au una shetani wa kichawi? Ukienda hospitali unapofika kumwona daktari anakuuliza unaumwa nini? Kuna vipimo mbalimbali cha kukupima malaria, kupima typhoid, kuna ultrasound, kuna x-ray, kuna CT scan, kuna vifaa vingi vya kukumonita wewe vikajua huyu bwana anaumwa nini. Ukienda kwa shekhe utamuelezaje ana kifaa gani zaidi ya kupiga ramli? Shekhe hasa apigi ramli, anayemuogopa Mwenyezi Mungu. Akipiga ramli ujue ni mshirikina. Na dhambi mbaya ya ramli ni ushirikina. Mshirikina ni dhambi mbaya sana. Unapoanza kupiga ni ushirikina. Sasa tabibu hasa yukoje? Yeye anakuwa amesoma vitabu vya dini vinaelekeza mtu akiugua hiki, akikwambia ili na ili, huyo ni jini huyu. Akikwambia hiki na hiki, huyu ni subiani. Akikwambia hivi, huyu ni makata, jini makata. Akikwambia hivi, huyu ni jini mahaba. Akikwambia hivi, huyu ni jini kinyonga, huyu ni jini kifafa. Majini wako aina nyingi sana wanaoleta madhara kwa wanadamu. Na kuna majini wanakaa ndani ya nyumba. Ndani ya nyumba unakula unakula naye. Wallahi bilahi.
Da.
Mnakula mnakula naye yule jini. Tena wakati unakula naye majini washenzi shehe, sababu jini anakuona. Unakula unakula naye, alafu akishakula anatoa chakula kile cha mdomoni anatemia mle na unakula.
Nice.
Haki ya Mungu anaitwa halal bait jini, jini wa ndani ya nyumba.
Halal bait.
Yes, jini. Jini huyu hukaa ndani ya nyumba. Jini huyu wakati unakula unakula leo unaweza kupika kilo 2 za mchele. Mnakula na mke wako na kilo 2 za nyama. Ukashangaa dakika 3 ugali chakula hakuna, kimeisha chote, wali umeisha. Mke wangu mimi sijashiba leo na mimi sijashiba, tuongeze, kumbe mmesha na jini. Na ndio maana nyumba nyingi tunatakiwa tusome Qur'an ndani ya nyumba. Na huduma hii ninayosema, huduma hii ipo kwetu tunaitoa. Awe Muislamu awe Mkristo. Watu wa nje tunawatumia haya mafuta yetu kama unavyoyaona hapa. Tunawatumia baadhi na dawa za kisuna zinawasaidia sana sana sana, kwa namba yetu ya simu inayopita hapo chini ya simu yako.
Sasa.
Namba yetu ya Voda unaiona hapo chini na ya Tigo unaiona hapo chini. Kwa ukipiga hiyo kwa WhatsApp kama uko Ulaya wapi, tunatuma kwa DHL. Lakini kuna baadhi ya mtu kimwambia hivyo unaona hakuelewi mpaka ufanye vile anavyotaka yeye mgonjwa. Sasa nitoe na sana ndugu zangu Waislamu na hata wasio Waislamu, mimi sipigi ramli, mimi sio mshirikina, namuogopa Mwenyezi Mungu. Yes. Sasa utawezaje kujua kama umeathirika na vitu hivi? Naomba mnisikilize vizuri na uniangalie vizuri. Dalili za mtu kumjua kama ana uchawi mwilini au ana shetani wa kichawi ndani ya mwili wake.
Ndio.
Mfano wa kwanza, dalili ya kwanza, unaweza kuwa unaota mara kwa mara unalishwa vitu usingizini. Unalishwa vitu usingizini au unapewa madawa, na wakati mwingine unakuta asubuhi umechanjwa. Mwili wako umechanja chanjwa hivi. Hiyo ni dalili ya kwanza. Umechanja chale mwilini na mikwaruzo mikwaruzo. Hiyo ni dalili ya kwanza ya mtu anafanywa uchawi au ana shetani wa kichawi mwilini mwake. Dalili ya pili, unaweza kuota unafanya mapenzi na watu au unafanya mapenzi na mtu unayemjua au baba yako au ndugu yako.
Da.
Dalili ya tatu, unaweza ota unalima asubuhi unaamka umechoka. Dalili ya nne, unaweza kuhisi mwili wako kuna vitu vinatembea kama siafu au joto lisilokuwa la kawaida sehemu za viungo vyako. Dalili ya nne, kuhisi ganzi na kichwa upande mmoja kisichopona.
Kichwa kinauma upande mmoja.
Vibaya mno, hata ule dawa gani hakiponi. Dalili nyingine, macho kushindwa kuona darasani au ofisini, lakini ukiwa nje na ukawa sawasawa tu kama hivi kawaida, nipo nyumbani naona vizuri.
Lakini ukiingia ofisini tu au ukiingia darasani huoni. Hii umefanywa shetani wa kishirikina. Dalili nyingine, kushindwa tendo la ndoa au kuishi upendi kabisa, na ukilazimisha unashindwa kabisa kufanya tendo la ndoa, uwezi na unashindwa. Dalili nyingine, kupiga miayo mingi mara kwa mara bila usingizi wowote.
Okay.
Dalili nyingine, kuishi umebeba vitu mgongoni, kifuani, na au umeishi umebeba vitu mgongoni na kuhisi kifua kizito sana unapokuwa hata umekaa au upo nyumbani kwako. Kuhisi kuna mtu amekusimamia au anakufuata nyuma, ukigeuka hivi humuoni.
Muoni.
Ehe, huoni mtu yoyote, lakini unahisi kakusimamia nyuma au pembeni.
Okay.
Dalili nyingine, kukata tamaa ya maisha, kuona kila kitu hakiwezekani.
Da.
Yaani wewe unasema tu mimi basi tena mwachia Mungu, kwa sababu mimi ndo nishakwama basi. Na kukata tamaa ya maisha ni kitu kibaya sana katika Uislamu wa kifai. Dalili nyingine, kwenye kutokupata hedhi bila mpangilio. Mtoto wa kike anapata hedhi bila mpangilio wowote.
Bila mpangilio.
Anaweza akapata hedhi leo hivi, kesho hivi, kesho kutwa hivi, wiki ijayo, yani bila mpangilio wowote.
Sawa sawa.
Dalili nyingine, kuongea usiku na kupiga kelele. Dalili nyingine, kuota nyoka mara kwa mara na paka hasa weusi. Dalili nyingine, kutoka kuota uko msituni mara kwa mara, kuota uko chooni au bafuni mara kwa mara, kuota unajisaidia haja ndogo na wakati mwingine unaamka asubuhi umeshajisaidia kabisa.
Mara kwa mara. Okay.
Au wakati mwingine, hii na nini ndefu sana nizungumza sasa kwa ufupi. Wakati mwingine unaweza kuwa kila unachotaka kukifanya shehe wangu akiendi. Na bali zaidi, kuna watu wengine anaweza akawa na pesa tu, ni tajiri kabisa, ana pesa za kula na kunywa na mpaka na sasa ana majumba, lakini wallahi hawezi kuenjoy na ile pesa aliyonayo, wala enjoy kabisa. Jamii yote inamchukia, kila analolifanya kwake ni baya, mambo yake yote hayaendi. Yani pesa anayo, lakini analotaka kufanya jambo lake la kuishi na watu, yeye anakuwa anachukiwa tu. Hizi ni dalili za mtu mwenye shetani wa kishirikina. Na niwaambie Waislamu wenzangu, hakuna jini mzuri akamwingia mwanadamu. Msidanganye watu, hakuna jini mzuri akamwingia mwanadamu. Kuna watu wengine jini wake anapanda, anakwambia jini mzuri, nimetoka mimi Maka, nimetoka Madina, nataka kahawa na tende. We shetani wewe, umepanda umetoka Madina, utake tende Tanzania, wakati kule Madina ndio kwenye tende na kahawa.
Ndio kwenye twende, naam.
Ushindwe kula kule utake Tanzania.
Ah, kweli.
Shetani. Wengine mashetani wao wanajiita majina, mimi Sharifu, mimi Hodami, anajipa majina yale mazuri tu ili umuone kwamba ni jina ana jina zuri, ili umuone ni mwema. Nataka azana. Haiwezekani shetani aje atake azana kichwani kwako. Na wengine anakuambia kwamba bana kuna mambo shehe mitaani humu. Wallahi bilahi. Mama mmoja alikuja kwako ananiambia, shehe, mimi jini wangu mzuri. Nikamwambia jini wako mzuri kivipi? Anasema jini wangu mimi ananiamrisha kusali, hataki mimi, hataki niache kusali, hataki zinaa. Kwa mimi nasali, jini anataka sana mimi kusali. Nikisali mambo safi. Nikamwambia huna akili. Jini ndio anakuambia usali na unasali. Jini anakuambia acha kuzini, unaacha. Wakati Mungu anasema wala takarabu zina, msikaribie zina.
Wala taqrabu zina, naam.
Mungu amesema tusali sala tano, ukumsikia Mungu, lakini jini amekwambia unamtii.
Ukaona msikia jini.
Wewe uone kwamba ni sala ya jini, Mungu ana mpango nayo. Kwa hivi ndivyo wanadamu tunavyodanganyana na mashetani. Na ndio maana unaona jamii ya Kitanzania, hata ya Kiafrika, hata ya Kizungu, hata Arabuni kote inaathirika sana na mfumo wa kishetani. Labda kwa kuwa tunaenda haraka haraka, jamii kubwa, narudia pale pale, unaweza ukasomewa Qur'ani yote na usipone. Kama jini moja anaitwa Ummu Subiani, tulimueleza kidogo juzi. Napenda kumtaja, ndio analeta madhara sana.
Tumlete Umi Subhan.
Na Ummu Subiani ni shetani mbaya sana. Anaweza kuletea maradhi ya ajabu, akavunja ndoa ya mke na mume. Anaweza akakuletea maradhi hata ya kisukari, anaweza akakuletea hata kansa, wallahi bilahi. Anaweza hata kukufanya ukakosa kazi au ajira. Unaweza kuona unapata pesa hujui zinakokwenda.
Da.
Mambo yako yote yanaweza kuharibika Ummu Subiani. Ukamaliza mashehe wote kusomewa na mpaka ukasema mashehe waongo. Kumbe Ummu Subiani yupo. Sasa inatakiwa umjue ni Ummu Subiani, na ndio maana kila anayepiga simu kwangu kutoka nje ya nchi namwambia hebu nieleze, acha kulalamika, nieleze una tatizo gani kwanza, unieleze nijue. Na ndio maana nimetoa namba yangu ya vota hiyo hapo, Namba yangu ya Tigo hapo chini inapita. Mtu yoyote alipo duniani kokote nipigie simu. Ima mafuta haya tutamtumia. Nafikiri mnaona haya mafuta ndugu zangu ni mafuta madogo sana, lakini hatuwezi kutumia chupa moja, na tutakutumia hata 10, 15 ili utumie. Na hivi mnavyoniona hapa, natoka hapa naenda kutuma mengine Omani. Kuna watu wameniomba niwatumie Omani.
Naenda.
Jana nimetuma Uingereza na Marekani. Hivi leo nakwenda kutuma Omani. Kuna watu wanahitaji. Kwa hiyo kitakachofanya utume, tukutumie, unatuma pesa, kwa sababu kuyatuma kwa DHL kidogo ni gharama. Sasa mtu ukimwambia unaona kama ananyongea. Sasa shehe, mimi DHL mimi ndio nimeikuta. Sio mimi naituma. Na bahati nzuri details zote ukituma zinaandikwa pale. Sio kwamba hiyo pesa nachukua mimi. DHL wanakuandikia pale, wana print wao wenyewe kwenye mitandao yao, wanakutumia kule na wanakufikishia mpaka nyumbani. Na gharama nyingine ni ya kukupa mafuta. Haya mafuta niwaambie hivi ndugu zangu Waislamu, yako aina tatu na hata Wakristo. Nitashindwa sana kutuelewa. Yako aina tatu shehe wangu. Kuna grade 1, 2, 3. Sasa hii ni grade 1. Ukitaka yale ya kwanza naweza nikakupatia tu, yako mengi tu. Hata hapa Tanzania yapo, yanatoka Spain na yanatoka Italy. Inaitwa olive oil, ambayo huwa tunakula kwa wale watu wenye visukari na pressure, wanakula yale. Sasa usije ukafikiri ni olive. Haya ukiyachukua ukiyaweka ndani, na kwa pia wallahi billahi na hapa kwa dini ya Mwenyezi Mungu aliye mbinguni na ardhi bila nguzo, mchawi haingii. Ukilazimisha kuingia unakula mweleka. Haya mafuta. Haya mafuta mimi naweza nikayashika nikakutoa jini kwa haya mafuta. Haya mafuta hata kama umelishwa uchawi tumboni, mimi natoa uchawi yote kwa haya mafuta. Kwa hiyo kama uko nje tunaweza tukakutumia na tiba zingine. Na vile vile wale watu, narudia tena narudia tena, wanaosumbuliwa na tezi dume. Tezi dume ni ugonjwa hatari. Kufanywa operation yake tezi dume unaweza kufanywa hata mara 5. Nimepigiwa simu na mtu alikuwa amefanywa mara 4, haijaisha. Mara 4 kabisa haijaisha, anashindwa hata kusali. Nashindwa tu kuelewa kwamba watu wengi wanakuwa sio yani unapomweleza kitu anaona kama vile unamfanyia mzaha. Sasa wengi tunapoteza maisha kwa kupenda mzaha. Na Watanzania, wa Afrika, binadamu wenzangu, hata Ulaya mlioko, kwanza hebu tufike sehemu tujengeane uaminifu. Sheikh, uaminifu. Na jambo la pili, tusipende kudanganywa. Watu wengi wanapenda umpe kitu huku kimdanganya. Yaani unampa matumaini ambayo hayatumainiki. Umpe kitu ambacho hakiwezekaniki. Mimi siko hivyo. Hapa zipo kibiashara, nipo kihuduma.
Sawa.
Tiba brother ni huduma, sio biashara.
Ni huduma, na hii ni huduma ya dini, bahati nzuri, na vitabu ndivyo ambavyo vimeandika.
Naam. Naam.
Nimependa hiyo ya kwamba hapa sio kibiashara, kwa sababu tunajaribu kutetea wenzetu.
Naam.
Unajua hizi dini kidogo na zenyewe zimekuwa na changamoto. Watu wengi watumia mwamvuli wa dini kufanya biashara zao.
Hali ya maisha ni ngumu sana duniani. Ni ngumu sheikh. Kwa hiyo njia rahisi ya kujipatia pesa watu wameona ni dini. Na wanapata hela. Tunaona watu wana majumba, wana magari mazuri na kadhalika. Lakini hatutaki tuingie huko kwa sababu kila mmoja ana njia, ana utaratibu wa maisha aliyochagua. Lakini watu wajue kwamba kufa ni lazima, maisha ni kubahatisha. Lengo letu tunalolifanya hapa ni kuwafanya watu wajue kwamba Mungu anaweza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa Waislamu amesema kila ugonjwa una dawa, kasoro uzee na umauti. Sasa hiyo dawa unaisema huwa unaijua. Kubwa ni hilo. Kila ugonjwa una dawa, uwe unaijua, sio kisingizio iwe maneno ya Mtume, kumbe dawa wewe una.
Una dawa.
Unajua sio dini imekuwa ni kama kisingizio. Ukimuuliza mtu vipi, usiniulize sana, nakusomea na albadili mimi. Sasa unanitisha. Mimi nakuuliza ili nijue bwana. Umeona? Kwa hiyo mimi naomba tu mnisamee kama tutakuwa nawakwaza ndugu zangu Waislamu na hata msoko Waislamu, ni kwamba Uislamu unaweza kila kitu, lakini unajua, lazima ujue na kile usicho basi.
Ni lazima ujue. Na kujua ni kusoma.
Na kusoma sio ujisomeshe. Hakuna kitabu utakijua kwa kujisomesha. She, wewe umemaliza form 6. Hivi na tukikuletea kitabu cha mwanafunzi anayesomea udaktari mwaka wa 3, huwezi kusoma? Unasoma, lakini utakielewa?
Nitakisoma. Haiwezekani sikifahamu. Lazima mtu akusomeshe.
Aha. Yes, akwambie matumizi ya yale unayoyasoma pale. Na ndivyo ilivyo hata kwenye dini.
Allah.
Huwezi wewe kuwa una elimu ya thanawi au mutawasita, alafu nataka usome kitabu cha watu wa university useme utakifanyia kazi. Uongo. Umpate mtu wa university akuelekeze matumizi ya kile kitabu. Na hapa ndipo tunakwama Waislamu wengi. Utaona mtu asema msikitini Qur'ani ina kila kitu, kwa mimi kama shekhe na uwezo kujua. Sivyo. Wewe ni shekhe, kiwango chako cha elimu ni kipi? Unalotuambia ndio ulilolisoma huko. Hii Qur'ani kweli unaisoma, haina shida.
Na kujua Qur'ani kila mmoja anaweza kaisoma, tatizo kujua dini. Qur'ani ni kitu kingine, kujua dini kitu kingine. Qur'ani hata wewe mtu tukimsilimisha kwa miezi 6 anasoma. Lakini kujua dini, utajua dini kwa miezi 6?
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mwenyezi Mungu asema dini yake ilikuja ngeni na itaondoka ikiwa vile vile.
Very good, very good.
Uislamu ulikuja mgeni na utaondoka ukiwa mgeni.
Yes. Kwa niwaambie kwamba maandishi yako hapo chini ya simu zetu 0756050756, hiyo ndio namba yetu, 361906, hiyo ndio namba yetu.
Fahamika. Ndio.
Na Vodacom na Tigo ni 0652, hiyo ndio namba yetu, 46 42 alafu ni 52 5700, au sio?
Okay. Sawa. Nambari ndio hizo, unaweza ukatafuta shekhe hapa ukawasiliana naye kwa ukubwa kabisa pitia 0652 425 700 ama 0756 361906.
Naam.
Nambari hizo zinapita hapo. Sheikh, neno la mwisho tufunge kwa siku ya leo.
Nakushukuru. Neno la mwisho ni kwamba tupigie simu muda wowote, saa yoyote, niko wazi, na bahati nzuri mimi huwa sizimi data. Ili naacha data kwa sababu watu wengi wapige kutumia WhatsApp ili tuweze kuongea kwa muda mrefu, sababu maongezi ya tiba ya kihuduma. Na mimi sio daktari, mimi ni shehe. Kama una maradhi ya hospitali, tafadhali nakuomba nenda hospitali. Usije kwangu na matatizo sijui ya nini nini hospitali, nenda hospitali, nisikudanganye, katibu hospitali. Ila kama una maradhi ya kishirikina, brother, njoo. Utatulia mwenyewe, utasema kweli nimecheza, lakini hapa nimefika kwenyewe. Mimi sijui kuloga wala sijui kulogwa, ila kama unataka kunijaribu karibu. Wallahi mimi nakaribisha, wewe unakaribisha. Mungu hawezi kushindwa na wachawi bwana. Mungu hawezi kushindwa maarifa na wachawi. Wallahi na hapa anataka kunijaribu karibu. Lakini Mungu hajaribi, huwa ashindwi akili na wachawi. Mimi karibu, wewe kama mchawi utaangalia kwenye nyota yako, mimi nakaa wapi, nalala wapi, njoo. Alafu kifanya mchezo asubuhi atakukuta nje unazunguka kwangu. Utadhalilika. Wewe karibu tu.
Sawa sawa.
Naam.
Mimi naitwa Malik Mansur na nilikuletea Sheikh Mwaipopo leo. Asante.
JKBRS ni kampuni pendwa Tanzania, inakuletea tiba asilia kutoka Tanzania. Mwenye ugonjwa sugu utatibiwa, hatuna janja janja, tupo Ubungo Plaza. Ulipo tupo, ulipo tutakufikia, ulipo tupo. Oh. Familia imekutenga, umekosa amani, njoo JKBRS, tumaini lako litarejea, amini. Njoo JKBRS.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0744 111 115 au 0676 352 352.